Nitambulishe tu niliokuja nao hapa mbele. Mimi mwenyewe machoni mwenu ni kama Mayele vile, hata kwa akitikisa tu unajua nani Mayele. Sitaki kujitambulisha sana. Lakini pembeni kule mwisho naye Mama Kena Jacqueline. Mama Jacqueline simama. Huyu ni mama mzazi wa Jacqueline. Asante. Wa pili yake ni mwanachama wa Mama Ongea na Mwanao, Mama Njaidi. Simama. Huyu ni msanii mwenzetu na ni msanii mkubwa nchi hii. Nadhani wote mnamfahamu. Lakini tunaye mtu ambaye machoni mwa Watanzania sio mgeni. Sio mgeni kabisa machoni mwa Watanzania. Ni mpambanaji, mwanaharakati, mpenda maendeleo, mwananchi na mtu ambaye anawainua vijana kuwaelimisha kwamba hakuna kufeli. Twendeni tukapambane. Na alipoliona jambo hili la Jacqueline akasema, Nyerere, mimi ni Mtanzania lakini hatujui kesho. Naye akasema nitaungana nanyi na nitaungana na Jacqueline kuhakikisha Jacqueline anafika malengo ambayo anayatazamia. Tutapita kushoto na wengine watapita kulia kwa ajili ya Jacqueline. Na usi mwingine ni Bananga. Naomba nawe, yes, bwana Bananga. Ukifika pale Arusha ukitaja Bananga basi hata chizi au msela akitaka kukukaba anaacha. Anajua kesi yake nzito. Lakini tunaendelea kwenye familia. Kuna baba mdogo au baba mlezi au baba ambaye naye ni mpambanaji wa Jacqueline, ambaye huyu bwana ana historia naye kidogo. Jacqueline ananitafuta huku, mimi nasema labda hawa wanawake wa mjini hawa wameanza hao. Washajua hapa nimepiga kishindo sehemu. Yake akipiga huku sipokei, baba yake mlio akipiga huku sifanyaje? Sipokei. Naweka appointment tu za uongo. Niko busy nitakupigia na kuona. Kumbe kuna jambo la heri. Maana jambo la heri sio kupata fedha tu peke yake. Jambo la heri hata hili tunalokaa nalo hapa, nyie kwenu ni baraka na sisi wengine tunapata nini? Baraka. Naomba usimame. Dada yake na meneja wake naomba usimame ili tuweze kuanza Jackie aongee. Mayasa Mrisho naomba usimame kutoka Mama Ongea na Mwanao. Tuko tunawategemea Mona Lisa na Mama Natasha, nadhani wako njiani. Jacqueline, naomba uanze alafu mimi nitasummarize mwisho kwa nini nimewaita hapa. Naomba uanze. Karibu. Hai.
Na hii ni taarifa fupi kwa vyombo vya habari. Ndugu wanahabari, naitwa Jacqueline Bakari Mtaita mwenye umri wa miaka 23, mzaliwa wa wilaya ya Ngara katika mkoa wa Kagera, ila makazi yangu hivi sasa naishi mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, kabla sijawa kama mnavyoniona leo, nilikuwa mzima bila ulemavu wowote. Ilikuwa kabla sijapata ajali mbaya ya basi nikiwa njiani naelekea shuleni Lukore High School nikitokea Dar es Salaam kwenye likizo, ambao ajali hiyo ilitokea tarehe 4 Januari mwaka 2020. Ajali ile ilitokea katika kijiji cha Kashalazi, mtaa wa K9, wilaya ya Ngara na mkoa wa Kagera. Iliua watu 17, majeruhi tukapona watu 4, na kwenye hao 4 ni pamoja na mimi. Katika ajali ile nilipata shida katika uti wa mgongo, hali iliyosababisha sehemu ya kiuno mpaka miguu yangu yote kupooza.
Nilishindwa kumaliza masomo yangu ya kidato cha sita ambayo ndiyo ilikuwa ndoto yangu. Na hata baada ya kuona nimeshindwa kumaliza masomo yangu, nikaona nisikate tamaa, nikaamua kutumia kipaji changu kingine cha uimbaji kutunga nyimbo ambazo zenye lengo la kuwatia moyo na kuwajengea ujasiri watu wote, hasa wasichana wenzangu waliopata ulemavu kwenye ajali hata kuzaliwa nao. Ndugu wanahabari, kutokana na changamoto mbalimbali tunazokutana nazo sisi walemavu wa kike katika fani hii ya uimbaji, na kupitia taasisi ya Mama Ongea na Mwanao chini ya mwenyekiti wake Steven Winston Nyerere, nimewaita leo kwenye mkutano huu ili niongee nanyi na muone namna ya kunisaidia katika kutangaza kazi zangu za sanaa. Naamini kwa kutumia kalamu zenu naweza kupata wadhamini, wafuasi na hata misaada mbalimbali kutoka kwa watu binafsi, mashirika mbalimbali, makampuni, serikali kwa ajili ya uzinduzi wa nyimbo zangu tarehe 23 mwezi wa 4 2023. Ndugu wanahabari, nitumie mkutano huu kumuomba na kumpongeza mama yetu kipenzi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka yake miwili ya urais na kuendelea kututhamini watu wote na kutuletea umoja kwenye taifa letu. Nielezee ukweli wangu kwenu. Ninapoiona picha ya mama na popote ninapomuona mama akiongea maongezi yake yanazidi kunitia moyo, ya kutokata tamaa katika maisha. Maana siku nilipozinduka na kujikuta nimelala kitandani hospitalini, mama yangu mzazi aliniambia maneno ya kunipa moyo kuwa, Jacqueline, usihuzunike, ni mapenzi ya Mungu, ipo siku utasimama tena. Vivyo hivyo ninapozidi kumwangalia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais ambaye ni mama yetu kipenzi, leo hii nachukua nafasi hii kuomba msaada wake wa dhati ili niweze kusimama tena mimi Jacqueline. Pia niziombe taasisi za serikali na zisizokuwa za serikali kama vile Mkapa Foundation, Kikwete Foundation, Tulia Ackson Foundation, makampuni kama vile Vodacom, Tigo Tanzania Limited, Airtel, TTCL, makampuni kama Asas, TBL, Serengeti Breweries, Coca-Cola na CBL kuweza kunisaidia msaada katika uzinduzi wa nyimbo zangu ili waniwezeshe kuwafikia watu wenye changamoto mbalimbali. Ndugu wanahabari, naomba kupitia mkutano huu ujulishwe umma mkiwemo nyie kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa nyimbo zangu utakaofanyika hivi karibuni katika ukumbi wa Suma JKT 361 Hall, Mwenge, Dar es Salaam. Katika hafla hiyo pia natarajia kuuza flashi, tisheti, kofia na kadhalika ikiwa kama kazi ya mikono yangu. Naomba nihitimishe kwa kuwashukuru sana wafuatao. Uongozi wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao ikiwa chini ya mwenyekiti na wanachama, mwenyekiti Steve Winston Nyerere na wanachama wote. Lakini pia naomba ni mshukuru kwa dhati uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Abbas Zuberi Mtemvu kwa msaada wake anaoendelea kuonyesha na kujitolea. Pia naomba kushukuru uongozi wa ofisi ya Naibu Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wamenialika kulitembelea bunge kipindi hiki cha bajeti. Nanyi pia wanahabari nawashukuru sana kwa kuja kwenu kwa wingi. Namshukuru pia mama yangu mzazi Nini Andibakali ambaye nimeambatana naye leo, dada yangu Naomi Mtaita, ndugu Didas Lugemalila ambao nimeambatana nao leo. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Na pia tunaenda na kauli mbiu yangu ambao ni sijakata tamaa, nikiwezeshwa nitasimama tena.
Asanteni sana.
Haya.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.